Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuitikie salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa nura minan nuri wa anzala nura ala turi wal baitil ma'muri wa saqfil marfu'i fi kitabin masturi fi riqin manshuri biqadarin maqduri ala nabiyyin mahburi. Alhamdulillahi alladhi huwa bil izzi madhkur wa bil fakhri mashhur wa ala sarrai wa dharrai mashkur. Amma ba'd. Allahumma salli ala hadha an-nabi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa ba'd. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa ada kwamba nimesimamishwa kuzungumza ikiwa ni sehemu ya kutengeneza njia dhidi ya wasemaji wazuri ambao tuko nao hapa. Bila shaka naomba niaseme machache kwa kulinda muda pia, ili tuende vizuri na ratiba yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Ndugu zangu, katika tukio hili kubwa la Maulidi ya Mtume Muhammad, mimi huwa nasema tunaweza kusema ni mahala ambapo panafanyika semina ya watu kumsoma mtume wetu Muhammad. Unaposikia maulid ni mahala ambapo wanaitwa watu wamsome mtume, alikuwaje, maisha yake yalikuwaje. Lakini ni vyema watu wakafahamu kwamba mtume ametufunza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu mtume amefundisha makarimul akhlaq, tabia njema. Na ndio maana kwamba kupitia maulidi hizi watu wanaweza wakajifunza kwa mtume kwamba mtume alikuwa anaishi vipi na majirani zake. Watu wakafahamu kwamba mtume alielekeza muashara, maisha mazuri baina ya Muislamu na Muislamu mwenziwe, baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, vipi waweze kuishi. Mtume Muhammad ameelekeza watu wajue haki za watu. Ndugu zangu, katika dakika zangu chache ningependa mfahamu kwamba Uislamu unahimiza udugu, kwamba tufahamiane kwamba sisi ni ndugu, lakini udugu pia umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna udugu wa kwanza, udugu wa jinsi. Lazima ufahamu ya kwamba mwanadamu mwenzio ni ndugu yako kwa jinsia, kwa sababu kuna jinsi ya wanyama, jinsi ya majini, lakini kwa sababu mimi na wewe ni wanadamu, maana yake tayari sisi ni ndugu kwanza, tunakutana katika jinsia kwamba sisi ni wanadamu. Kwa huu ni udugu wa kwanza, lazima mtu uzingatie. Na udugu huu pia una haki. Ndio pale ambapo ukimuona mwanadamu mwenzio anadhuriwa, basi guswa kwamba huyu ni jinsia yangu, ni ndugu yangu katika jinsia. Kwanza nenda kamsaidie, umpe usaidizi kabla ya kujua ni nani, anatoka wapi. Lakini ni mwanadamu mwenzio, tayari ni nafasi ya kuweza kumhami. Huu ni Uislamu na ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili, kuna udugu sasa, udugu wa damu. Udugu wa damu ni nini? Udugu wa damu ni ile mtu amezaliwa na fulani. Wako watu wamezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, pengine kwa takriban idadi ambayo wameweza kuzaliwa. Hawa ni ndugu, lakini wana daraja. Kwanza wana udugu wa jinsia, ni wanadamu. Pili, wana udugu kwamba hawa wametoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, au baba mmoja, mama mbalimbali, itakavyokuwa, ili mradi kwamba wanayo nasaba ya kidamu baina yao. Huu ni sehemu ya udugu. Lakini sehemu ya tatu, naanza hivi ili baadaye munielewe ninakusudia nini. Sehemu ya tatu, kuna udugu ambao tunasema ni udugu wa kiini, ndugu kuanzia leo, kwa sababu imani yenu inakutana mahala pamoja na iko tayari kwamba ukimwona mwenzio ndugu yako katika imani yako anafanyiwa madhila, mtu anasimama anaumia kuona kwamba anamtetea huyu kwa sababu ni ndugu yangu katika sehemu ya imani, hata kama haukuzaliwa naye. Lakini hivyo hivyo kuna udugu wa kitaifa. Yani kwa watu ambao mnasafiri mtafahamu kwamba unaposafiri nje ya Tanzania Nje ya mipaka ya nchi yako, ikafika sehemu ukampata Mtanzania mwenzio, basi yule Mtanzania ni ndugu yako kwa namna yote ile, basi yatakiwa umuhami, umsaidie kwa sababu ni ndugu yako kutokana na taifa analotokea yeye na wewe nyote natoka taifa moja. Wakati ule bila kuangalia ni mwanamke ni mwanaume, dini gani, mnasimama kama Mtanzania mwenzangu. Ni miongoni mwa miongozo ya dini ya Kiislamu ambaye Mtume Muhammad amekuwa akituelekeza maisha namna gani watu tuishi. Unasimama hivyo. Hali kadhalika kuna udugu mpaka wa kimikoa, siji huku kwenye makabila, maana udugu huko wa kila aina mbalimbali. Almuradi kwamba tuheshimu misingi hii ya kidugu ili maisha yetu yaweze kuwa mazuri. Naomba nimalize maelezo yangu kusema katika mlango wa tatu ambao msomaji amemaliza kusoma, alisema maneno, na haya maneno mimi ndiyo nitamalizia haya maneno. Semeni inshallah. Alisema hivi: waaniyati thimaru wa adina shajaru liljani jana. Haya maneno kama hauko makini unaweza usimwelewe Barzanji alikuwa anakusudia nini, na unaweza ukamkufurisha Barzanji. Na wako watu wengi sana kulingana na kutokuelewa uelewa na taaluma aliyokuwa nayo Barzanji, watu wanafika sehemu wanakufurisha maulidi kwa kusema mnaona mtunzi wenyewe wa maulidi mkimsikiliza namna ambavyo alivyotunga beti zake zinapishana, zinakufurisha, zinawapelekea watu kwenye shirki, kwa sababu msemaji mwenyewe aliyotunga kitabu anaongea maneno mabaya. Mfano neno hili ambalo nimekuelezeni, amesema waaniyati thimaru wa adina shajaru lijani jana. Maana ya haya maneno ni kwamba wakati mtume anazaliwa miti ilisogeleana, iliinama, matunda yakawiva, na matunda baada ya kuiva wenye kuchuma yale matunda waliweza kuchuma yale matunda. Haya maneno ni maneno makubwa ya kifalsafa. Miti iliinama wakati mtume anazaliwa, miti iliinama, matunda yakawiva na yakawasogelea wenye kuchuma, waliweza kuchuma yale matunda. Sasa swali, watu wanajenga hoja, hamuoni kama huyu Barazanji ni muongo? Kwa sababu yeye anasema miti iliinama na matunda yakawiva muda huo huo, na baada ya kuiva matunda basi wachumaji wakachuma yale matunda. Hamuoni kama huyu mtunzi anafundisha uongo, eti mtume kuzaliwa tu maembe yalikuwa mabichi pale pale, maembe yakakomaa pale pale, yakawiva pale pale, yakainama pale pale, watu wakachuma. Ni vitu vya uongo kabisa ambavyo vinafundishwa ndani ya maulidi ya Barazanji ambayo watu wamekuwa wakiisoma katika maulidi zao. Ndugu zangu, hii ni ishara ya kwamba kama hautokuwa makini kumfuatilia Barazanji, wallahi huwezi kumuelewa. Huyu bwana ni mtu ambaye ametabahar katika fununi mbalimbali, fani mbalimbali, ameweza kujikita katika fani. Aliposoma hivyo, naomba nisimalize uhondo kwa sababu mashehe wapo, nigusie tu hapa alimaanisha nini, alafu kisha mashehe waje waseme mengine kwa sababu muda hauturuhusu. Aliposema matunda yameinama, ukitafsiri matunda kwa maana ya uhalisia wa matunda unayohisi wewe, ukaenda katika masawa ukatafsiri ala hasbil masawa, yani kwa namna ulivyoona tafsiri imekuja, wewe ukatafsiri vile kwamba matunda yameinama, matunda yamewiva, mti umeinama na watu wakachuma, maana yake ni kweli kabisa utaona Barazanji anawaongopea watu. Lakini matunda alokusudia ni nini au ni nani? Mti ni nani? Lakini waliochuma ni kina nani? Tukasema tunaposema mti ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini matunda ni nini? Matunda ni yale mafundisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waliochuma wakachuma, maana yake ni waumini ambao waliokubali mafundisho ya Mtume wakawa wako tayari kuweza kuchuma yale matunda, kwa maana kunufaika na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kanuni kabisa katika lugha ya Kiarabu zimeeleza kuna itibaru makana na itibaru mayakun.
Kuna ilaka zile nane, ziko nane ilaka. Kuna asbabia, almusababia, kuna halia, mahalia, kulia, juzia, itibaru ma kan wa itibaru ma yakun. Hizi ni kanuni ambazo zinakueleza kwamba ukisema matunda aliivaje wakati mtume kazaliwa, hapana, wewe kumuelewa tu mafahimu ambayo alikuwa amekusudia. Barzanji ni mtu mwenye uelewa mkubwa sana. Naomba inshallah niishie hapa katika ukumbusho wangu siku ya leo. Na waona watu wengi wenye kusema, wenye fusha, wenye ilmu ambao wataweza kutabahari pakubwa sana katika maulidi hii ya Mtume. Mimi niishie hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.